الحظ الأوفار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فقد أتموا الحج والعمرة كما يرام، فلم يبق لهم إلا توجه لزيارة خير المرسلين ورسول رب العالمين الصادق المصدق الأمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشرف وكرم وعلى آله وأصحابه البررة الكرام. فقد خرجوا من ذنوبهم كما ولدتهم الأمهات. فقد جاء في الحديث: يخرج الحاج من ذنوبه كما ولدته أمه. فيا سعادة من حج البيت الحرام واعتمر وزار المصطفى خير البشر عليه الصلاة والسلام. فقد ورد في الحديث عنه أنه قال: من زارني بالمدينة كنت له شهيدا وشفيعا يوم القيامة. اللهم أدخلنا في شفاعته صلى الله عليه وسلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد، له العظمة والملك والكبرياء والإفضال والكرم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخير خلقه من بين العرب والعجم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ما هلل مهلل وكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أيها السادة، قد تفضل الله عليكم بالنعم والفرح والسرور في هذا اليوم المبارك الذي تسميه الأمة المحمدية العيد المباركة. أعاده الله على جميع المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها بالعافية والسرور. Ndugu watukufu wapenzi wa Islam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Mola wetu kwa kutuwezesha siku ya leo ya Idi tukiwa na afya njema. Tunamwombea rehma na amani kwa wingi kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo, na kuhusieni kama ninavyoihusia nami nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu yaliyobakia. Qala shairu: idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya, wa khayru khisali almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Ikiwa mtu hakuvaa nguo ya uchamungu, anageuka kuwa uchi hata kama amevaa nguo. Na jambo bora kwa mtu ni kumtii Mola wake, na wala hakuna kheri yoyote kwa mtu anayemuasi Mola wake. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika siku yenu hii ni siku iliyojazwa kheri, ni siku yenye fadhila nyingi. Siku hii Allah Subhanahu wa Ta'ala kaifanya kwenu ni siku ya kula na kunywa vilivyo vizuri na vya halali. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya siku hii kuwa ni haramu kufunga kwa watu wote. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, ndani ya masiku haya matukufu yatukuzeni sana masiku haya na kuyaheshimu kwa kufanya matendo mema, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, kumsifu na kumshukuru kwa kule kukuwezesheni kuifika tena siku ya leo ya Eid, na pia kuzishukuru neema zake za ziada. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, la in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu anasema mkinishukuru nitakuzidishieni. Ndugu watukufu wa Islam, Endeleeni kuzihuisha alama za utambulisho wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya siku kama hii tukufu, kwa kuwatembelea ndugu, jamaa na marafiki, na lisheni chakula kwa kuwapa maskini, mafukara, mayatima na wasiojiweza. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Endeleeni kusimamisha swala, mtoe na zaka, na mkopesheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kopesho jema, yani kwa kuzidi kufanya matendo mema, na mkifanya hivyo mutakuwa miongoni mwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waliofanikiwa. Ndugu watukufu wa Islam, ndani ya siku hii ya leo jiepusheni zaidi na matendo machafu na mabaya kama vile uzinifu, kucheza kamari, kulewa, kuiba, kutembea uchi, pamoja na kuangalia mambo yote ya haramu na kadhalika. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ndugu wapenzi watukufu wa Islam, inasuniwa sana kuchinja ndani ya masiku haya matukufu, kuanzia leo siku ya Idi na kufuatiwa na siku tatu za kuchinja, yani ayami tashriq. Na asili ya sunna huu ya kuchinja ni ndani ya masiku haya ni kwamba baba yetu Ibrahim pale alipohama kwenda kwenye ardhi takatifu alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe mtoto mwema, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alimruzuku mtoto mwema kama alivyotuambia, waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin rabbi habli minas salihin fabasharnahu bighulamin halim. Alipofika mtoto wake umri wa kuweza kwenda na kurudi, Nabii Ibrahim aliona usingizini anamchinja mtoto wake. Na kama tunavyojua kwamba ndoto za mitume ni wahai unaotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliona hivyo kwa muda wa siku tatu. Hapo akajua jambo hili ni agizo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia mtoto wake, ewe mwanangu, mimi ninaona usingizini na kuchinja, liangalie jambo hili unalionaje? Mtoto akamjibu baba yake, fanya kama ulivyoamrishwa, akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utanikuta ni mwenye kuvumilia. Wote wawili baba na mtoto wakanyenyekea agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakaazimia kulitekeleza. Baba yetu Ibrahim akamchukua mtoto wake na kumpeleka mahali pa machinjio, akamlaza ubavu na kumchinja. Alipokiweka kisu kwenye koo ya mtoto wake, kisu hakikuweza kuchinja kama walivyosema baadhi ya wanawachuoni wakubwa. Ilipofikia hali hiyo, malaika walipiga kelele, huzuni ikawa kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuita Ibrahim, ewe Ibrahim, hakika umeshatekeleza ndoto yako, kama alivyosema hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya. Akakombolewa kwa kuchinjwa kitukufu. Wasomi wanasema alikuwa ni kondoo aliyenona aliyekuja naye Sayyidina Jibril kutoka peponi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaondoa majonzi na huzuni iliyokuwepo kwa baba na mtoto, na badala ya kuchinjwa mtoto akachinjwa kondoo. Ikawa ni sunna njema kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumepokea kauli kwamba wakati wa kuchinjwa kondoo Sayyidina Jibril alisema Allahu Akbar. Sayyidina Ismail akasema la ilaha illa Allah wallahu akbar.
Na Sayyidina Ibrahim akasema Allahu akbar walillahi alhamdu. Fasarat tilka alkalimatu sunnatan 'ida almuslimina min almu'minin. Falillahi alhamdu washukru ala hadhihi an-ni'am allati la tuhsa, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Qabilu ni'mahu alaykum bit-ta'at wa fi'li al-khairat, wa la tattabi'u khutuwati ash-shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul: wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi haqqa hamdihi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المنفرد بالوحدانية المعبود بالحق في الأرض والسماوات، شهادة أدخرها ليوم العرض على الله والحساب. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله رحمة للعالمين وجعله خاتم الأنبياء والمرسلين، الذي أنزل عليه القرآن بشيرا ونذيرا داعيا وهاديا إلى صراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله ولزوم طاعته، وأحذركم وإياي عن عصيانه ومخالفة أمره، لا سيما في هذا اليوم المبارك والعيد السعيد، لما ورد في الحديث: من عصى الله في يوم العيد فكأنما عصاه في يوم الوعيد. Ndugu zangu, na kuhusieni tena kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ninavyoihusia nami nafsi yangu kufanya hivyo. Ndugu Waislamu, endeleeni kuheshimu siku yenu hii ya leo kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kithirisheni kuleta toba na kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumswalia sana kwa wingi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, jiepusheni sana na maasi ndani ya siku yenu hii ya leo, kwani imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam makemeo makali. Mtume anawatahadharisha watu na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi siku hii ya leo. Amesema Bwana Mtume Muhammad, man asa Allah fi yaumil Eid fakaannama asahu fi yaumil wa'id. Ndugu Waislamu, ikiwa mtu hana jambo la kufanya, hana mahala pa kwenda, ni bora kubaki nyumbani pamoja na familia yake kuliko kwenda sehemu za maasi au kukaa barabarani kuangalia mambo ya haramu.
Mtume aliwakataza watu kukaa kwenye vijiwe ambavyo havina kheri. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iyyakum waljulusa fi turqat. Qalu ya Rasul Allah, ma lana min majalisana buddan tatahaddathu fiha. Faqala Rasulullah, fa idha abaytum illa almajlisa fa'atu at-tariqa haqqahu. Qalu wama haqqu at-tariqi ya Rasul Allah? Qal ghaddu al-basar wa kaffu al-adha wa raddu as-salam wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, jiepusheni na ninakutahadharisheni kukaa kwenye vijiwe na mabarabarani. Wakasema masahaba kumwambia Mtume, ewe mjumbe wa Mungu, sisi hatuna budi kukaa njiani, huwa tunazungumza. Mtume akawaambia, ikiwa mtakataa lazima mkae, basi ipeni njia haki yake. Wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad, ni ipi haki ya njia? Mtume akawajibu akawaambia, msitizame mambo ya haramu, muziwie maudhi na murejeshe salamu na muamrishe mema na pia mukataze na mabaya. Hivyo ndugu Waislamu, tujitahidi ndani ya siku ya leo kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe mema kuyafuata na mabaya kuyawacha, atusamehe madhambi yetu na akatufufue katika makundi ya watu wema siku ya Kiyama. Birahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allah subhanahu wa ta'ala mu'miran wa khabira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Wallahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi wa an sittati al-baqin. Allahumma ighfir lana wal jami'i al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والحمد لله رب العالمين. كل عام وأنتم بخير.